Kristo wenye hawakwake na mabuku. Mabuku ziko wapi? Yengine dimanche ikiendelea vile tasema mwende. Biblia inasema muwafanye kuwa wanafunzi. Mkristo mwenye ana na buku. Tonge vyako ni wewe yote ni mroho. Wanaacha vitu vya vile. Uongo tatu za shetani siku za leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Mkitabu cha Yohane 8:44 kuendelea, Biblia inasema shetani ndiye baba wa waongo. Hii mauongo zote, si quelqu'un est menteur, baba yake d'abord c'est Satan. Kisomo kama jina ilisema mabongo, mabongo, mabongo. Ile mabongo haitoki kwa Mungu, inatoka kwa nani? Kwa shetani. Siku ya leo tia mkono wako juu. Sema Yesu Kristo, somo hii na ianja kumwanzo na nifike kumwisho.
Yesu Kristo, somo hii nayanja kumwanzo na nifike kumwisho.
Udhaifu yote ya kishetani ishindwe kwa jina la Yesu Kristo.
Udhaifu yote ya kishetani ishindwe katika jina la Yesu Kristo.
Amen.
Amen.
Jua nini ninasema utie mkono wako juu? Maana shetani ni muongo. Wakati ninaleta somo ya kusema juu ya shetani, utasikia watu wanaanza sikia kusikiza. Wengine wanaanza kamata na matelefoni anaenda nje. Parce que tuko na dénoncer ce qui est de Satan. Shetani ni mwongo. Tumesikia hapa kwenye tulisoma Rome 1:21 mpaka 25. Aseme kuko watu wenye Mungu aliumba, wanadamu wakaumbiwa na Mungu. Mungu anawaleta kudunia, anawapatia pumzi ya bure. Mungu anaua wengine, lakini hao Mungu anawaacha. Mungu anakuacha kudunia, unaishi, unapumua, anakupatia chochote, anakupa afya, anakupa kila kitu. Lakini tatizo yako yenye unakuwa nayo pale kumstari wa 14 wala kumstari 11, hawakumtukuza Mungu kama Mungu. Vedile Mungu anakupatia vile vyote, lakini hautukuze Mungu kama nani? Kama Mungu. Uongo ya kwanza mwa hii dunia ya leo ambao ni uongo wa shetani ni wakati watu hawatukuze Mungu kama Mungu. Yaani kuna watu ambao wanatukuza Mungu kama mwanadamu. Frère, ninataka ba frère badada wenye muko humu, Mungu il est le Dieu souverain. Mwenye alituumbaka sie wote. Tunapasha muheshimia plus que toutes choses. Tunapasha musifu kushinda kila kitu. Tunapasha musifu kuliko kazi zetu, kushinda kazi zetu. Tunapasha musifu kushinda vyote vya maisha yetu. Yesu Mungu wetu. Sasa mwa hii dunia muna watu ambao Mungu aliumba hawatukuze Mungu kama nani? Mungu. Wanamtukuza kama mwanadamu. Verset 23. Wanabadilisha aba wanadamu. Mungu mwenye aliwaumba. Mungu, Biblia inasema Mungu ni roho. Markia chapitre 4 verset 24. Biblia inasema Mungu ni nini? Ni roho. Sasa kuna watu ambao kuliko watukuze Mungu wanamtua, hakika wanabadilisha utukufu yake. Yeye ni roho. Mungu haonekanake. Eske Mungu anaonekanaka? Biblia inasema Mungu ni nini? Dieu est esprit. Dieu est esprit. Mungu ni roho, hawezi onekana kwa macho ya mwanadamu.
Lakini watu wanakataa kumtukuza kama Mungu, wanabadilisha gloire, utukufu ya Mungu kwa mfano ya sura ya mtu. Uongo ya kwanza join yenye iko mdunia leo, kokote kwenye mtaonaka wamekamata sura, aseme huyu njoo Mungu, huyu njoo Yesu. Haleluya, haleluya. Aseme huyu njoo Mungu ama huyu njoo Yesu. Wanampiga foto, aseme foto yake njoo hii, foto ya Yesu njoo hii. Wale ni watu waliobadilisha utukufu wa Mungu kwa sura ya mwanadamu. Mungu ni nini? Ni roho, na Mungu hatuwezi mlinganisha na nini? Na picha.
Na picha.
Ile ni amen kabisa.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kitu kia kwanza wanakataa kutukuza Mungu. Kukataa kutukuza Mungu. Ile ni kitu kia kwanza. Kumtukuza Mungu kama Mungu. Naweza tia kama Mungu. Kama Mungu. Frère yenyewe wenye mko huku, napenda niwaambie kitu hiki. Yesu, Mungu mwenye ametuita hapa, sie wote tunakuwa jamaa moya, tunakuwa ndugu kaka na dada. Mwenye tunaweza honorer plus que tout. Frère, au moins unakosa na chakula mais umehonorer Mungu. Ça c'est la vérité. Usiitikake kwenye utakuwa napita mtu adeshonore Mungu wako. Wakati uko unatapa Yesu, sasa mtu anakia sema, ule Yesu mtoke hapa na ule kale ka Yesu kenu mtoke na kwa hapo. Frère, tu as le droit, tu peux faire ça. Écoutez, écoutez. Ona, ona. Hapa.
Wazi.
Use nini? Use nini? C'est ça. Usiitike mtu adenigre ashukishe Mungu wako. Mungu mwenye aliumbaka mbingu na dunia son nom c'est qui?
Yesu.
Jésus Christ.
Amen.
Sasa unakuta kama mtu uko na kuibada kila siku kuna muabudu, sasa kama mtu anataka cheza na Mungu wako. Yaani anapenda usipatie Mungu mtukuze, usimtukuze kama Mungu. Lakini ndio maana muache tuhubiri kweli, waseme tuko waemboli, tuko bapoli katika Kristo. Tunapenda jina ya Kristo ifanye nini? Inuliwe.
Ndio.
Hawa ni watu wenyewe walikuwa na viko mdunia, wanashanje gloire ya Yesu. Mungu mwenye hana sura, lakini wanakamata sura yake, wanaifanya, wanakamata sura yake, wanaipatia sura ya mwanadamu. Aseme huyu ndio nani? Mungu.
Senjo Yesu.
Yeye mwenye mko humu kama msalo yenu, mko mafoto za Yesu, oh ndio Yesu, Yesu. Toka sai wewe unasomeka hapa. Kamata enda katakata utupe kuyalala. Wewe navyo na kuwese au nom de Jésus Christ.
Amen.
Parce que kama unaliacha msalo yenu hautukuze nani? Mungu kama nani? Kama Mungu.
Ndio.
Ndio. Amina.
Sasa natusikia vile makartie watu. Nye watoto muvikamate muvikatekate. Baba wanapata kasirika tena. Juu kazi ya watumishi wa Mungu ile. Biblia inasema kwenye walikuwa nafika wa apotre, walikuwa na bouleverser. Watu wanaanza regretter wa chef wa mwingine wati kandi watu bakupindua dunia walishafika huku tena hiyo Mungu walishafika kandi ile kanisa ishafika huku. C'est ce qu'il faut pour un serviteur. Jana nilikuwa nakia na motare niko namuelezea. Akadara lakini mzee, eske mimi unasema ni kweli kweli. Mjipatie nguvu, iko somo ya mrefu.
Amen.
Mjipatie nguvu.
Ndio.
Tunaenda tutakuwa nasoma na tuko naomba na tuko napiga na morale kidogo. Ananiambia sipo sasa, lakini tusemeshe kweli. Kameme. Voilà. Donc ni wakati ananiona ni vitu vinapita ufahamu ya nani? Ya mtu. Nikamwambia tu kesho moja. Eske mnasomaka Biblia lakini Biblia inasema kwenye Yesu alikuwa anahubiri Walikuwa na mtupia kuna majiwe.
C'est vrai.
Yeye namuuliza, kuwaza yako tu Yesu alikuwa kanafika kwenye watu anasema, Bwana awe nanyi, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe pamoja nanyi na ushirika wa Roho Mtakatifu uwe nanyi wote. Waza kwa Yesu alikuwa anasema vile. Biblia inasema kwenye Yesu alikuwa anafika hakukuwa anaona sura ya mtu.
Kwa bouleverser.
Alikuwa anafika fasi ana bouleverser.
Ribisha. Baby seo.
Anakatangaza.
Hataogopa mtu useme juu ni mtu alinisaidia kulala leo nishakata ma relation za mingi sana zinakatika na Mungu ananiumbia zingine. Wenye walikuwa na wana ule nenda kaombea huko kwa babosi kama wale kule fika kule kwa naombea watu. Zamani ningali mbadili. Leo mais je sais il y a des jours. Pale wenye wanakuwa retisa ndiye Mungu atasisite wengine. Wenye wanajua kisi niko nasema kweli. Nilipitiza video mwangu TikTok tu. Nyie mnanichambaka mseme niko mjinga na chambaka watu nini? Bo mniambie mkommentaire nani aniampatia hata chimoya kenye nasemaka cha bongo. Nimeona video ishafika kama modeka leo 2000 personnes wameiona. Hakuya kuwa na mumoya. Niliona baba anasema Monza vyote ni kweli. Yote ni nini? Kweli. Yaani kuna watu wanabadilisha utukufu ya Mungu kwa sura ya mwanadamu. Yesu Mungu wanamuonesha sema hiyo sura yake, mwangalie ni kaboga so. Ah, sie wakati tunasoma Biblia, ngoja niwapatie na ile verse. Aya ya Esaïe chapitre 53 verset 1 à 2.
Isaïe chapitre 53.
Esaïe chapitre 53 verset 1 à 2. Tunaangalia sura ya Yesu kama ilikuwa ya yeye.
Parce que la tête na tia sura ya tete yake.
Esaïe chapitre 53 verset 1 à 2. Ni nani aliyeamini habari zetu na mkono wa Bwana amefunuliwa? Nani? Maana atakuwa mbele yake kama chipuko na kama shina katika nchi kavu. Usikia bana hapa wanasema juu ya Masia. Pale titre yake wanasema sadaka juu ya Kristo. Kuja kwa nani? Kwa Kristo. Pale chini wanasema hivi. Maana yeye hana sura wala uzuri.
Amen.
Na wakati tunapomwona tunaona kwamba hana uzuri hata tumaini. Asema wakati nabii iko na tabiri gisi Kristo atakieka na iko na sura yake. Wanaenda ona daboro sura yake haiko gisi mnaona ka Yesu ka haiko na sura ya biesa ya Yesu.
Kaboka.
Biblia inasema sura yenye alikuwa nayo kudunia, aseme Yesu alikuwa kudunia, alikuwa na sura ya fo. Ukimwona unasema huyu tena ni sura namna gani kwa leo? Kwa ule tuko na confondre watu.
Chombo anakia uko na watu.
Amen.
Mais Yesu mwenyewe anasema ndio mwenye wanaleta. Ce n'est pas Jésus de la Bible. Or kama ni wa Bible, tukamate eko tunaweza enda na 1 Corinthiens. 1 Corinthiens pale ku 1 Corinthiens kama 11. 11 chapitre 11. Biblia inasema ni haya kwa mwanaume kuomba akiwa na nywele ndefu. Mais Jésus wao iko na vinyele vya kufika huku. Ce n'est pas Jésus. C'est un homme.
Bandi.
Parce que Jésus hawezi jicontredire. Nani ndio alipichaka Yesu photo? Nani? Wamebadilisha utukufu ya Mungu kwa mfano ya sura ya nani? Ya mtu.
Ya mutu.
Ni uongo ya shetani.
Ndio.
Ile ni mabongo ya nani? Ya shetani. Mungu hana nini? Sura.
Ndio.
Hapa kudunia hakuna mwenye alimpichaka nini? Foto. Ukaona kanisa yote iko kama vile ni ya nani? Ya shetani.
Ndio.
Tuendeleshe verse. Wanasema hivyo na nini? Wanakamata mfano, wanabadilisha utukufu kwa mfano wa sura ya mtu anayeharibika ama kwa mfano ya ndege.
Ha? Mungu wanamfaa, wanasema aseme bo, msikie. Ndio maana soyez prudent. Watoto wa Mungu. Unaangalia watu waseme ile ni Roho Mtakatifu. Unaona? Ambo ile ni Roho Mtakatifu kama kandege kanakuya hivi. Ça c'est faux. Mungu hana sura. Hapa anasema wamekamata utukufu wa Mungu kwa mfano ya sura ya ndege.
Reprends.
Fika kwa mingine huko ambo njoo babranamize huko hapo na wanabatiza kwa jina la Yesu me angalia viegele viko pale. Mandege zini za kazi gani? C'est pour faire quoi?
Basi ni picha ya Yesu.
Ah, c'est pas ça.
Basi Mungu anafananishwa na aigle.
Non. Frères et sœurs, soyez prudents. Mpingane na uongo yote ya nani? Ya shetani.
Amen.
Tuendelee mbele. Kwa mfano ya nyama ya miguu ine. Wengine huku mtaenda kuta visomo washakatia mara mambo ni ya lungombe, lupunda, lukondolo, lumbuzi, walishaka lushenga luko pale. Fika huko kautaviona.
Bukakabikwaya
Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Ça veut dire quoi? Ile ni uongo ya nani? Ya shetani.
Shetani. Amen.
Vitu vya kutampa. Mwingine ndio na mwingine aisha te foto mmoja hivi kanisa washapatia nyoka inazunguruka hivi. Inazunguruka hivi, aseme ile nyoka ya shaba.
Ah.
Yaani Mungu wetu Yesu Kristo, Mungu anasema tumwabudu katika roho na kweli, parce que lui il est esprit. Mungu ni roho, na tunapomwabudu tusimwabudu kwa kumrepresenter. Tunamwabudu katika roho na nini?
Na kweli
Na kweli. Point. Yaani kwenye mtaona washatia ile mafoto ya bunani, jua gisi ile ni uongo ya nani?
ya shetani.
Ya shetani. Dieu n'est pas là. C'est ça la vérité. Deutéronome chapitre 27. Yaani kitu cha kwanza kenye ni uongo ya shetani. Watu wamekatala kutukuza Mungu kama Mungu, wanamfananisha na masura za watu. Ile sura ya Yesu wanamuita Robert Paul. Robert Paul c'est un homme. Iko mdunia c'est un sketcher. Najua yuko naujisha huku. Asa utakamata kafoto na katia telefoni yako, kale kafoto ka Yesu watakuita kwa pele mange, ile apele, wanani hawata kufika kwa balozi tena. Ero un acteur. Deutéronome chapitre 27 verset 15. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu. Kumbukumbu chapitre 27. Tunakamata verset yake ya combien? Tukamate verset yake ya 15. Mwenye amepata mbio mbio tusaidiane kwa usomi, tunaenda vile. Tuanzie verset yake ya 15. Inasomeka nini? Mwenye anapata nasoma.
Niko na Fransi.
Twende.
Inasomeka hivi.
Ndio.
Mstari wa 15 inasomeka hivi. Maudit soit l'homme.
Ah.
Hii ni nani ni Fransi?
Mama Swahili. Nani wewe pana Biblia kule ya Swahili? Kwa Francia tutakuwa nasoma nyuma.
Leta huko, leta.
Oh, okay. Ndio, inasomeka nini? Basi.
7 15. 7 15. Inasomeka hivi.
Ndio.
Alaaniwe mtu anayefanya sanamu ya kuchonga au sanamu ya kuyeyusha, machukizo kwa Bwana, kazi ya mikono ya fundi, na anaisimamisha kwa siri.
Amelaaniwa mtu anayefanya sanamu ya kufanya nini?
Ya kuchonga.
Ya kuchonga. Msikie pardon. Mnajua sanamu ya kuchonga kweli?
Sanamu.
Watu wasikuwe na waingia mkichwa. Sanamu ya kuchonga cha ile fer beton. Wanajenga na sima, wanatia kwa rangi. Hata aseme ni ya Yesu ni ya nani? Ni sanamu.
Ndio.
ya kuchoma.
Pale mverse wanasema Na amelaaniwa ule anayeichonga hivyo anaitia fasi ya siri. Fasi ya nini? Ya siri. Donge unajua hapa njoo kwenye watu hawatakuwa naona wanaitia pale. Na utakuwa na usiku magharibi anakia kufanya hivi. Sasa yeye péché. Péché. Na ile ni uongo ya nani? Ya shetani. Wanaenda kajenga sema ilikuwa tutakatia wapi? Tukatie pale kanyumba, wanamtia donge wanakafunga pale pahali ya secret. Ni sanamu ya kufanya nini? Ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Na kama uko Mkristo ungali vile tie maudit, uko maudit.
Unalaaniwa.
Utie maudit uko mlaaniwa. Haiko mimi tu nasema, c'est la parole de Dieu. Deutéronome chapitre 4 verset 4 à verset 15. Kumbukumbu la Torati 4:15. Twende mbio mbio. Tuko naangalia watu wenye wamekatala kutukuza Mungu. Bana kuliko kumtukuza wanafanya vya kuchonga. Mungu mwenye aonekanake wewe ulionaka sura yake ya yeye. Oui frère.
Lakini inasomeka hivi: Basi mwangalie sana nafsi zenu,
4:15. Musikie sasa. Muangalie sana nafsi zenu.
maana hamkuona sura ya namna yoyote
Aseme nyie watoto wangu amuyakaona sura ya mtu yoyote.
kwa siku Bwana aliyosema, kwa siku Bwana aliyosema nanyi
Hamuyakaona sura ya mtu yoyote.
kutoka kati ya moto.
Ndiyo.
16. Msiharibu nafsi zenu.
Musiharibishe. Donge wakati tu sikia wewe mtoto wa Mungu mwenye huko hapa. Wakati tu unatoka uti hapa saa hii mimi naenda somea pale kwenye huko ile boro. Kwenye huko vile viboro. Déjà ujue kisi umeharibisha nafsi yako wewe na nani? Na Mungu. Eske mnanifuata kweli? Eske mko nanifuata? Hii masolo niko nawaambia hiyo iko ya sérieux, ni ya kweli. Usiharibishe nafsi yako. Sikia. Kuko wengine wenye unaenda ona dada fulani mtoto wake atabatiziwa, aseme mwende kula kufrite, uenda kula kufrite, je fulani pilau isha hivi kule, na kakake mtoto fulani atabatiziwa. Wakati we mtoto wa hapa mwana unasomeaka hapa, deko umeenda kula kufrite tu hivi. Umeenda kula kufrite hivi. Na weye umeshiriki kunini? Kuile madhabahu.
Ndio.
Basi kukula ni kusema amina. Amina, ulifanya cha nini? Cha mzuri.
Ah. Ay, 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 ay.
Malizia verse, kila mtu asikie pia. Ndio.
16. Msiharibu nafsi zenu
Musiharibishe manafsi zenu wa frère.
na kujifanyia sanamu ya kuchonga mfano wa sura yoyote,
Mfano ya sura yoyote,
mfano wa mwanamke, samani, mfano wa mwanamume au mwanamke.
mwanamke, mwanaume au mwanamke, achia pale. Mfano ya nani?
Mwanaume au
Mwanaume au ya mwanamke. Ndio unapita kule, wanatengeneza mwanaume alishakuwa hivi. Arpa. Lazima unaona. Sijui hapa. Alishakuwa hivi.
hata tikisana hata lishule mgonge hata tipalula
Iko tu pale. Iko tu pale. Na unaona nafika unapiga magoti, ipo wanamsha ijenga, mnaishia kwa $10,000, ipo anasema usikuwe natoka pale na uache okay. Sadaka yako inaenda mbinguni. Mtoke mubujinga. Mtoke mubujinga. Mfano wa mwanaume na mwanamke. Ambule njo Joseph, ambule njo Marie. Ko pale hivi.
Lakini ai.
Wengine watu letea masolo iko kule chambo watu walimkata kwa mkono na riko nalia. Na riko nalia jua nini? Si apigane, iko nalia juu. Haleluya. Soma verset 23. Inasomeka nini?
Mstari wa 30 na
na tatu.
mstari wa 23 inasomeka hivi: Mwangalie sana nafsi zenu,
Ndio. Muangalie sana nafsi zenu.
musisahau agano la Bwana Mungu wenu,
Musisahau agano ya Mungu wadii, musisahau agano ya Mungu.
musisahau agano la Bwana Mungu wenu ambalo alilifanya nanyi, wala musifanye sanamu ya kuchonga
Ndio. Ndio. Mungu iko na wadi, Mungu iko narudilia mwavyo. Musifanye sanamu ya kufanya nini? Ya kuchonga. Ndio.
mfano wa kitu chochote
Mfano ya est-ce que mwana sikia le verset?
Donc musifanye mfano ya kila kitu cho.
Chote.
Donc kusikuwa hata kinye mnasema sema hii ni marmite, huu ni Yesu, sasa tumutengeneze wa hivi. Musifanye mfano ya kila hata chimoya.
Asante Baba.
Hata nini? Hata chimoya. Hata chimoya. Mfano ya kitu chochote. Mfano ya nini?
Ya kitu chochote.
Kitu donc musipime hata. Verset 24.
Nasomeka hivi.
Oui.
Kwa kuwa Bwana Mungu wako ni moto unaokula, Mungu mwenye wivu.
Aseme msikie Muisraeli, msikie historia kama vilikuwa kae. Donc Muisraeli. Ingine izambi hata hii ingine izambi Mungu anayesamehe. Me ile ya una represente kitu. Una represente Mungu. Ile ni zambi manake ba frère, iko zambi ya mkubwa. Kila mtu akubeba chapeli huko ile ba misalaba ya hivi, ya Yesu wa hivi. Celui-là c'est un païen, na anazarawisha Mungu, c'est un païen.
Amen.
Hata aliomba aye, hata anaomba aye, maombi aye, c'est un païen.
Amen.
Mwache niwaambie, si hapa tunajua gisi kule wanasema acha zambi, acha zambi, tutiamini. Kusema ikiwa anasema watu waache zambi, mwache zambi, tutiamini. Pale leo anasema mwache zambi, mwache zambi, tutiamini. Wapi wapi wote wale mwache zambi, mwache zambi, amini. Sie bila vitu lake. Aseme juu amesema watu waache zambi, maana ile ndio kanisa ya Yesu. No. Na baurana ukifika London nao wanaambia watu wasifanye nini? Zambi.
Zambi.
Na ba Freemason, les vrais Freemason, wanaambia watu wasifanye nini? Zambi. Ba Illuminati wa Rose Croix kwa kufundisha ke watu waache zambi haimaanishe gisi ile ni groupe ya Yesu. C'est faux. Yaani haiko kusema juma watu wanasemaka mwache zambi, mwache zambi, juma utasema mseme ile tu kanisa ya Yesu. C'est faux. Ile kuacha zambi avachi somo chikuye tulikuwa na tunajifunzia kayo na kunyumba.
Mafilmu.
Mzazi yuko nakwambia mtu haibake, mtu asingirake, mtu asharatikake. Wazazi wiko na kufundisha avachi somo chifae nini? Chikuye. Jo ile haiko tu alama kuonyesha kisi hapa ni watu wa Mungu. C'est faux. Hata alisema na sauti ya kunyoroka ila haiseme kitu. Me msingi njoo hii. Ndio maana Biblia inasema jaribuni kila roho. Mtu anayesema Yesu, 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 kumbe afanye mapenzi ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu.
Ndio ile ni uongo ya nani? Ya shetani kutokutukuza Mungu. Tusemeshe kweli wa mama. Mungu iko mbinguni, yeye iko kimya. Uba wewe unakosa mo imani, wanasema unatengeneza tu kama mtu unakatia pale. Sasa unakatia pale, ipo sasa nasema ule ndio Mungu. Ipo wanakuuliza sema ule si ni sanamu tu. Sie tunajua kisi Mungu iko hayo, mimi huyu haiko nani? Mungu. Sasa anakuwa fa mbele yako nini? Tunajua kisi ule haiko Mungu, me Mungu iko hayo, me hii tu ni bisosekanio. Na nani ndio alikwambia? Si Biblia inakwambia usifanye mfano ya kitu chochote.
Tena umelaaniwa
Chochote, kesi ni chochote.
chochote, kila kitu.
Biblia iseme soft.
So
Haleluya. Ambao one wewe unakatala msalaba, mbona Mungu aliambia kama Musa atengeneze nyoka ya shaba.
Ehe.
Ndio na sisi tunatengenezaka ile nyoka ile Yesu kwa msalaba ni mfano ya Yesu. Sasa Musa alitengeneza nyoka, ndio hawakusikiaka. Yesu wakati nyoka ya shaba wakati balitengenezaka, ikafika tena wakati Mungu akatuma nabii ile nyoka wakaibomoa. Na sasa alibomolaka Moize akatabiri hivyo mtakuya mwingine musikie ile atakayowaambia. Kumbe Moize iko na profetize kukuya kwa Yesu.
Amen.
Sasa Yesu anakuya yeye aseme mtengeneze kitu fulani, anasema mniamini mimi. Kwa wakati ya Musa ilikuwa kuona nini? Nyoka. Lakini si kwa hiyo wakati haiko kuona yetu ni nini?
Kitu.
Ni kuamini.
Nini?
Ndio maana hapa andiko niwaongezee hii andiko. 1 Corinthiens chapitre 5 verset 7.
2 Corinthiens chapitre 7.
2 Corinthiens chapitre 5 verset 7.
Eko.
Sikia gisi sie wa Kristo imani yetu iko namna gani? Inasomeka hivi.
Eko.
2 Corinthiens 5:7. Maana tunatembea kwa imani wala si kwa kuona. Si Wakristo tunatembea kwa imani wala si kwa kufanya nini?
Kwa kuona.
Haiko mpaka si waanje tuletea foto aseme hapa ndio tutaamini gisi Yesu njoo ule. Tunatembea
Imani.
kwa imani pasipo kuona. Ndio naona wa mate kule wa Bohera wana anakia pita na msalaba hivi. Kila mtu aone pale. Mnaona? Mwana mabongo ya shetani. Uongo ya shetani mnaisikia? Anakia na msalaba wacha tenga kila mtu sasa utakuwa unapata anguka. Naona mtu anapata shangu kuko anaacha mablage. Hapo sasa utaona msalaba. Ona. Si ya Wakristo Biblia inasema tunatembea kwa imani wala si kwa kuona.
Amen.
Amen.
Wazi.
Bien.
Wazi.
Bien, sema
Wanatia msalaba anakia pita pita naye wenye wasomake Biblia iko wanaona mtu akose vimaji vyao vile vimaji mara moja vinafuata kupiga chini vinakupiga. Wana mtu mwingine amsema unaona tu ile unafuata kaanguka iko napita hivi iko napita hivi.
Kaumuka.
Sie Wakristo hatuko tena kule, tunatembea kwa imani si kwa kuona.
ndio.
Tia mkono wako juu. Sema Yesu Kristo,
Yesu Kristo,
Yesu Kristo, nipatie
nipatie nguvu
nipatie nguvu
nguvu
ya imani,
ya imani,
ya imani, nitembee na wewe kwa imani bila kuona.
nitembee na wewe kwa imani bila kuona.
Amen.
Yaani ile ni uongo ya nani? Ya shetani. Kokote kwa mtu onaka vile mjue kisi haiko Mungu ndio iko pale, nani ndio iko kule?
Shetani.
Ndio.
Sema yote baba.
Yaani ile uongo inakuwa inabadilisha nawe somo mpaka na wengine wenye walikuwa na wameanza mzuri nao wanaanza iga. Wenye walikuwa na walishaka anja mzuri nao wameanza nini? Wanaiga. Wale mama unasikia baba littéraire kama wale baba horowe. Kwa mwanzo mwanzo walikuwa na biko epebie. Mais leo ce sont des païens.
Amen.
Païens. Siku itokeaka ndawaelezeaka historia ya eglise kama viliendaka hii. Bo, nao wanasema hivyo si hatuko waabudu sanamu.
Wale
Maana wanafanya nini? Nyuma anatia bora.
Msalaba.
hongoro
Msalaba na wanaitia pale. Bo, msalaba selon la Bible Yesu akukufaka kwa ile msalaba. Selon Bible walimupandre kumuti. Ile msalaba wenye walicréer ni wakati ya Constantin, ile msalaba yenye iko hivi. Mais Yesu walimutiaka walimuhanikaka kumuti selon coutume ya Bayahudi na selon loi ya Bayahudi. Bible iko clair. Bo, nani ndio alibebaka msalaba mu Bible? Hakuna. Ile yote ni uongo ya nani? Ya shetani.
utaita no barabara.
Bo, tusemeshe hata na kweli. Si hii ni kisu, eh? Hii ni kisu iliua babangu. Hapo njoo mabandi washaua babangu na kisu yenye walimuua hapo njoo hii. Sawa? Sasa wewe njoo sasa ile kisu unakuwa unatembea nayo ukimwangalia na kisu yenye iliwaka na babangu. Kisu njoo hii. Yenye iliwaka babangu njoo hii. Njoo hii. Ah. Kisu iliwaka babako hivyo unatembea nayo juu ya nini?
Yenye nawaka babako.
Yesu alikufia kwa msalaba. Oh. Msalaba moja inakusaidia na nini?
Yebaruya papa ku.
Kisu yenye iliwaka babako hivyo unakuwa unatembea nayo njoo hii. Hapo ile njoo inaonesha Ukristo. Leta verse. Hakuna.
Amen.
Waroga papa.
Haleluya, haleluya. Ndio maana si humu on ne prêche pas Jésus qui est pendu. Hatuhubiriake Yesu mwenye angali pale kumuti. On prêche Jésus qui est vivant,
Amen.
Amen.
qui est ressuscité de mort.
Amen.
Tunahubiriaka Yesu mwenye ashaka fufuka, mwenye iko hai. Yaani Yesu Mungu wetu haiko tena pale. Alishaka toka na leo iko entre nous, il est à nous.
Amen.
Ndio
Ndio wakati utamwona anaibeba tu pale, anaibeba pale, unajua kisi ya Yesu wa huyu.
chombo cha shetani.
Ce n'est pas Jésus. Yesu wake ndio wanapenda washampigilia tu pale atoke, asitokake pale.
Acha na kweli
Sie wetu iko vivant.
Raison pour laquelle ba mitume ba Yesu, Biblia inasema walishuhudia sana ufufuko wa nani? Wa Yesu.
Wa Yesu, sema yote baba.
Amen.
Yaani ile yote ni uongo ya nani?
Ya shetani.
Ya shetani kukatala kutukuza Mungu, wana créer mawazo yao.
Ndio.
Mpaka leo msosiete unaenda kuta ke kwa mtu anayesema haya Mungu hana valeur. Mwenye iko na valeur ce sont les ancêtres. Wa ancêtres yote iko masonji, iko ruse du diable. E Mungu hakuwake tena ya maana. Kumbe leo unakuwa naomba ba ancêtres bako. Niliwapatia hapa mfano ya ba ancêtres. Ancêtres wako alishakufanya nini? Tulikisema huko kama siku kama lady kama siku gani? Ancêtre wako alikufaka, hana na parcelle, hana nyumba, hana nini. Sasa leo unaacha Mungu ima unakuwa naomba nani? Ancêtre. Atakupatia nini? Bo uko na ancêtre mizimu ya kwenu, uko naiomba. Bo mwainu Kongo muko madiama, maoro, muko vitu gani, muko aina yote ya matière. Omba ba ancêtre wakusaidie. Wakusaidie, wakuonesha hata sema mshamba fulani pale tulicheka udiama. Si unakuwa millionaire.
Wazi.
Mais ba ancêtre wanafanya nini? Bure. Sasa unaacha Mungu, unaacha endea ba ancêtre vilimu vya kwenu. Mwingine alikufa kwa mjo hivyo, anakufa hivyo, anaanza ambia watu ha sana kufa mkwenda kwenye kaburi kangu. Ndio maana saa alikufaka tukoka na tumemaliza kuongea naye. Kama mlisikia kama solo mwenyewe.
Tukaifata mgrupu.
Na watu wakapata nitafuta ndio ilikuwa mesha mesha. Nikapata zima telefoni mpaka Desmond. Nikatoka kali. Alikufaka kuseze ku 17. Na tumemaliza kuongea naye kuseze. Deba ilianza 14 mpaka 16. Alikuta mahubiri yangu niko nahubiri kisi Yesu njoo Mungu bwana kritike. Nilishuka naye
Mesha mesha.
kumitandao watu wakapartage sana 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 sana. Yaani anasema wewe uko faux prophète wewe. Na ukiendelea vile mon Dieu va te montrer. Unajua sasa mtu anasema neno kweli unasema hata muvazi inaongeza inavala mtu. Sasa ilindafika wakati amedaye. Bo, alikuwa anashasema hapo kama hapo atakufa bo. Nero watu wakapata profiter kusema ke mie wale wa nani wa Israeli wale wa kutimie. Baba wanakamata audio yangu na yavo. Shitatulia babu rembo kono akiola na be na be. Napata toka kwa mitandao hapa moto inakuwa makali. Yaani kuomba baancêtre unaacha Mungu wako vraiment. Est-ce que muancêtre njo aliacha unafika kudunia? C'est Dieu qui t'a créé.
Hapana. Yesu alimfikisha naye kudunia.
Na ule mwasema
Mwingine iko huko hapo, amjua hiyo duzu pumo alivana mie deba ku radio akasema ah zuwe akaanza sema ase wewe ni na leo anaanza sema ke batanitafuta batanifunga kwa kinywa sawa.
Ah.
Vous allez voir. Niwaambie sisi tukue na deba kuropo itakenga njoo yenye tuko tunatayarisha. Hata maliza Rwanda. Pale.
Okay. Voilà.
Mwambia Mungu tu anisaidie kama watakatala Biblia mti okay Biblia umekatala tuache basi pale. Tuongee sasa kusi. Mizimu yenu na miangu tuone.
Andele.
Pale ya public. Na watia défi.
Wazi.
uwashusha chini.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Yesu njoo apande.
Basi wengine nasema ya maana tu, na kwenda kujisoma haina maana. Wewe ya maana uko naomba basete wako. Masonji ya shetani. Kutokutukuza Mungu. Tunakuyaka hapa bo vingine tunaweza bakia kunyuma lakini kenye kinatusukuma sana tunakia tukuza Mungu kwa sifa, kwa maabudu. Mabongo ya shetani. Mabongo ya shetani ile kutokutukuza Mungu. Mungu anasema neno. Anasema nini? Yeye mwenye kuniamini ana uzima wa nini? Wa milele. Lakini wewe unajitoka kama unasema hapana, unakatala vya Mungu, ibo wewe unaleta filosofi zako. Haleluya.
Amen.
Mabongo ya shetani mpaka leo msosiete watu wanaanza sema ke Mkristo yeye hana valeur. Wakristo wapi? Wale Wakristo hapana. Wakristo hawakuwake na kitu. Me. Wakristo hawakuwa na kitu jua ni. Wakristo wanakuwaka nao na biko na mafo. Mkristo akijiorganize atakuwa na mali bien.
Utakuwa na baraka na heshima. Société ya leo inachamuka sana, mpaka leo hawatukuze Mungu, wanajitukuza hapo peke peke. Hapo ungekuwa mtumishi mbya Mungu hautakuwa na kitu. Mais qui vous a dit ça? Tuko na kitu kimoja bien sûr, c'est la vie éternelle. Kile kiko na valeur kushinda vyote. Et Dieu yeye akipenda anaweza tupatie. Parce que yeye mali, dhahabu vyote ni vyake. Leo sipate mamorale ya watu, Mungu anapoteza muda hilo kujisoma. Ça c'est l'ignorance. Ile ni kutokutukuza Mungu. Na nyinyi kama mmefika hapa mnakuja ndani ya Yesu, mungali na jisarau vile. Mnanya zarau ke akose sie tutakuvaa tu hapa vile. No, ile iko mawazo ya shetani. Ni mawazo ya uongo ya shetani. C'est Jésus qui a tout. Mwa ile uongo ya shetani munakuwa hiki kitu. Nilisema hapa kunakuwa kitabu cha Wakorintho wa pili. 1 Corinthiens 5 verset 7. Tunatembea kwa imani si kwa kuona. Kitu kia pili. Mwa ile uongo za shetani, kitu kia pili ndio hiki. Nilisema ni maongo ngapi? Tatu. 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 Tumemaliza ya kwanza. Watu hawatukuze Mungu, wametengeneza vyao. Wanatengeneza vyao. Vyao ndio wanatengeneza. Wanatukuza, wanasema wanatukuza Mungu, kumbe ni uongo. Ya pili. Ya pili, uongo ya pili ni kuongeza kwa neno la Mungu. Kuongeza kwa neno la Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen, amen. Wa frère, wa frère. Hii jambo yenye niko nataka kuambia hapa iko maneno ya nguvu sana. Lakini naomba Mungu awapatie nguvu kila mtu abisupporte mu roho yake. Jambo ya pili yenye ni uongo ya shetani kuongeza. Biblia inasema usiongeze, usifanye nini? Usipunguze. Sasa uongo imekuya leo, wanaongeza kuneno ya nani? Ya Mungu. Mulike chapitre 5. Luc chapitre 5. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka 5. Tuisikie pale historia ya mtu fulani. Wanafunzi wa Yesu viko navua samaki. Sasa viko navua samaki. Biblia inasema usiku wote mzima hawakupata kitu. Lakini walipata wakati Yesu alifika. Yesu anakuta wanafunzi anawaambia sema sasa eske mna kitu? Eske mlipata samaki? Petro anawaambia, anaambia Yesu, usiku yote mzima hatukupata na kitu kimoja. Yesu sana anasikia ile maneno. Yesu anasema nini? Aseme tahi. Kwa sababu hamkupata kitu, mkamate ile mabutimba yenu muende itupa pale. Si neno ya Yesu sawa? Neno ya Yesu. Asema mkamate mabutimba mwende itupa pale mtapata samaki za mingi. Kuneno ya Yesu wanafunzi hawakutia ni A ni B. Hawakuongeza ni A ni B. Kuneno ya Yesu wanafunzi wa Yesu wakasema a a, hapana. Petro akasema kwa sababu umesema usiku mzima hatukupata, me kwa neno lako hatutaongeza ni A ni B, lakini tufae vile. Wakati walifaa vile, wakatupia butimba gisi Yesu alisema, na pale pale wakapata samaki za nini? Za mingi. Yaani neno ya Mungu kama Mungu ameisema, mie wala wewe hauna droit ya kuongeza wala ya kupunguza.
Ukienda kulingana na gisi neno ya Mungu inasema, utapata baraka mingi na utakosa kama uende namna gani. Parole de Dieu. Yesu anakwambia kitu, iba wewe unaleta contraire. Yesu anaambia Petro, tupa butimba pale. Me Petro anasema sita dute, mimi nakujua. Hakudute roho yake, akamata tu butimba akatupa gisi Yesu alimwambia, na kule akapata vya mingi. Yaani neno ya Mungu, uongo ya leo yenye iko leo ba frère, watu wanaongeza kuneno ya Mungu. Biblia inasema usiongeze, usifanye nini? Usipunguze. Nikamatie 1 Corinthiens chapitre 4 verset 6. Mwingine nikamatie Josué chapitre 1 verset 6 à 9. Wakorinto wa kwanza 1 Corinthiens 4 6 na Yoshua ama Yoshua 1:6 mpaka. Ndio sie watoto wa Mungu hatuite kufanya nini? Kuenda kinyume na neno la Mungu. Usiongeze, usipunguze neno ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. 1 Corinthiens 4:6 inasomeka nini?
Hakika inasomeka hivi: na maneno haya ndugu,
Oui. Na maneno haya ndugu,
nimefanya kuwa mfano wa mimi na wa Apolo kwa ajili yenu, hata kwa mfano wenu mupate kujifundisha musiwe samani, hata kwa mfano wenu mupate kujifundisha musifikiri kuliko maneno yaliyoandikwa.
ndiyo kwa ajili yenu. Anaweza achia pale. Kisomo cha Yesu anasema musifikiri kuliko maneno iliyofanya nini?
Iliyoandikwa.
Eske mtu anifuata?
Ndio.
Donc kisomo cha Mungu achiendake selon ma philosophie za watu.
Teoloji.
Musifikiri kuliko maneno iliyofanya nini?
Iliyoandikwa.
Iliyoandikwa. Manake yenye haiandikiwe ni ya nani?
Ya shetani.
Ya kuandikiwa ni ya nani?
Ya Yesu.
Ba master, kisomo leo cha nje madini zinaongozewa na mafilosofi za watu. Mesie watoto wa Yesu, Yesu anatuambia tusifikiri, tusilete vimawazo vyenye viko kinyume na ile yenye ilifanya nini?
Iliandikwa.
Aseme tusifikiri sana. Yaani kufikiri sana sana kuliko ile yenye iliandikwa inaingiza watu katika dhambi.
Amen.
Yona angalia, kama Yesu ni Mungu, wakati Yesu alikuwa kama mtumbu ya Maria, nani alikuwa kanaongoza? Alikuwa kanaongoza dunia. Haiwezekane. Haiwezekane. Ni kama alikuwa kama mtumbu ange mbinguni kulibakia kavile. Okay, siso ni mawazo ya watu. Mtu anafikiri kuliko iliyofanya nini. Maybe banakwambia alikuwa ni roho katika tumbo ya nani? Ya Maria. Na Zaburi nasema Mungu anapasha kuwa fasi yote kwenye anataka. Mungu haiko limité. Mungu anaweza kuwa mtumbu. C'est la vérité. Mungu anaweza kuwa fasi yote. Est-ce que unajua kisi Mungu aliongeaka na Yona mtumbu ya samaki? Mujiulize hivyo, Mungu alienda alitokaka wapi? Anatoka mbinguni anakuta mama Yona munini mtumbu ya nini? Ya samaki. Wanaongea na Yona mule, na wakati Yona amesema basi nitakutumikia pale pale mara moja. Baleni nenda samaki inatapika mara moja Yona. Andiko njoi kwenye mtakuwa nakuta watu wote frère. 1 Corinthiens chapitre 4 verset 6. Mubambie nyewe mulishaka fikiri kuliko ile iliyofanya nini? Iliyoandikwa. Yaani mtu yoyote mwenye anaweza leta kenye achiandikiwe c'est diable. Iko diable incarné. Iko diable ambulant.
Amen.
Leo watoto wa Mungu wanadanganyiwa Biblia inasema taifa inapotea kwa kukosa kujua. Mnakuwa nadanganyiwa kwa sababu hamsomake nini? Biblia. Anakuambia ukunywe, anaweza kuambia ukunywe na mkoyo. Unajua usomake na Biblia unasema amin.
Unakuwa deli.
Basi na andiko.
Wanasema nayo ni ndio mtumishi yeye amesema maana yake tu vile. Ah, wewe mtoto wa Mungu. Usifikiri leo visomo vinaongozewa na mafilosofi. Wengi watu wanawaza, wanapanda tena, wanatoka kwa wengine écoutez, il y a un prêtre là. Ninamkuta kule Msantreville namjua. Wakati ananipambia, ah, no, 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 no. Unaona ayombe tu kwa unakuwa centré tu ku Bible. Il faut tena uende au-delà ya Bible. Veut dire ni anasema anataka penda nitoke mu dimension ya Bible niende mu dimension nyingine yenye haiko ya Bible. Mais tous hii verset moja nilimpatia ikamkausha. Sasa nilimpatia le verset ne passe pas trop long à ce qui est écrit. Yeye peke peke mu telefone mara moja akakamata telefone akaipicha, akapicha verset.
Wewe kitu.
Akapicha verset, akaipicha. Verset inaweza kuwa moja mimi inavunja shetani. Inavunja filosofia yenye mtu amefaa 18 kwa masomo. Verset inakuwa moja inamvunja. Donc mawazo yetu inaweza kuwa centré de ce qui est écrit dans la Bible. Mawazo yetu tukaibeba hors la Bible, frère. Ukifanya débat watakushinda. Mtu akuchambe kusema vya mingi aseme vya mingi, mewaleta tu verset. Anarudia tena anasema wewe tena rudia tena mwele verset. Anasema vya mingi tena rudia mwele verset. Analeta mahistoire rudia mwele verset. Analeta rudia mwele verset, ile moya itamtosha mwenye huko.
Iko reggae.
Waovu wanakimbia.
Mpaka yeye peke peke anasema huyu ni mshire. Huyu ni mshire. Huyu ni mshire. Umepata, ushapata.
Waovu wanakimbia.
Josué chapitre 1 verset 6 à 9. Watu wanaongeza ku parole de Dieu, wa frère. Watu wanaongeza. Aseme mtumishi akuwe na mwanamke mmoja. Nyinyi mnasema asikuwe na mwanamke mmoja. Eh? Amina. Yaani banaongeza. Aseme Yesu hana remplaçant. Mimi mnasema huyu ndio ana remplacer Yesu kudunia. Anaongeza. Wenyewe walibatiziwa maji ya kushuka. Menye mnaleta mawazo yenu, msikie. Nyie mnaleta mawazo yenu ya mingi. Leo magonjwa shakuwa mumai, nini na nini, mtu asibatiziwa mumai vya vile. Wewe ndio umeshindia Yesu mwenye alibatiziwa mumai ya kushuka. Ai, naomba tunachimbula chishimo, tunakuwa na mai yenye iko safi. Mnapita mai yenye iko safi. Mimi nibatizwe mai yenye mtu iko na koyola hapo mimi. Eh? Mwingine amekohola mai, mimi nibatizwe mai. Barmala sasa unakunya imai kidogo kwa unakunya mkoyo ya mwingine. Ah. Donc, ne passez pas beaucoup. Usiwaze vya mingi kuliko ile iliyofanya nini? Iliyoandikwa.
Wazi.
Andiko ya pili. Twende.
Kana nguvu na uwe hodari.
Aseme wewe Josué. Mungu njoo msikie mwenye alikuwa mwalimu wa nani wa Josué ni nani? Moize. Moize ndio alikuwa mwalimu wa nani wa Josué. Sasa anamwambia nini?
Kana.
Uwe hodari. Mungu anakuja anamtokelea wakati Moize amekufa, anaambia Josué, uwe hodari. Sikia, awe hodari kunini? Ndio.
Kana nguvu na uwe hodari,
Uwe hodari, uwe na nguvu.
maana ni wewe
Maana ni wewe
utakayerithisha watu hawa nchi ambao niliapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Aha. Ndio.
Kaa tu na nguvu na uwe hodari sana,
Kaa na nguvu, uwe na hodari, uwe courageux, ndio.
uangalie na kufanya sawasawa na sheria yote
Uangalie na kutenda sawa sawa na donc
na sheria yote Musa mtumwa wangu alivyokuagiza,
Aliyoko ndio vedire ufae ko atena konte na gisi Biblia inaenda. Usiende ni kugoshe ni kudroite. Endelesha usomi.
usiache kwenda wala kwa mkono wa kuume wala kwa kushoto.
Eske unasikia? Aseme kwenye huko naenda. Mtu asikwambie utoke muparole, utoke dongo wache tena venye vimeandikiwa, uende kugoshe wala kunini? Wala kudroite. Usiende kugoshe wala kunini? Kudroite. Ndio.
Usiache kwenda wala kwa mkono wa kuume wala kwa kushoto,
Wala kwa mkono wa kuume usiende, wala vedire wasikutoshe kuposition. Mtoto wa Mungu, nyewe wenye mmefika huko, si nani David? Mtu asikutoshe kuposition. Asikubebe kugoshe wala kudroite. Kama ushasema Yesu njoo Mungu Baba, reste là. Bakia pale.
Ndio.
Mtu asikubebe kwa logique yengine, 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 ile sasa tout ça c'est rien. Ndio wenye biko naambia Josué pale. Mtu asikubebe ni kugoshe ni kudroite. Wewe bakia fixe. Oui, excel, oui monsieur.
ubarikiwe pahali popote utakapokwenda.
Ndio verset 29, verset 9. Ndio.
8. Kitabu hiki cha sheria,
Kitabu hiki wakati wanasema kitabu cha sheria, c'est la Bible, c'est la parole de Dieu. Ndio.
Kitabu hiki cha sheria hakitaondoka kinywani mwako,
Kisitoke mkinywa yako ba frère.
lakini utawaza ndani yake mchana na usiku,
Hii sheria, la parole de Dieu hii. Ba frère, monsieur André, monsieur David Moïse, Arpa, monsieur Christian. Si vous voulez être des prédicateurs, penye watakuwa nafika basi wana bouleverser. Hii isitoke mkinywa yenu. Usilale na wewe soma hata na chapitre moja. We prédicateur, we bouleverseur. Hii kama unashindwa soma hata chapitre moja par jour, si mois itaisha, Bible imeisha. Ndio venye biko naambia pale nani? Josué, kitabu kisitoke kinywani mwa. Et tu vas voir partout, tu seras fort. Endelesha usomi frère.
uangalie na kufanya yote yaliyoandikwa ndani yake.
Angalia na ufanye vile venye vishakaandikwa ndani yake. Wote walibatizwa kwa jina la nani? La Yesu. C'est écrit dans la Bible. Usiende kia na mafilosofia za wengine, hapana. Ibo kati ya Yesu na mitume tutafuata nani? Vous voyez, ce sont les gens qui n'ont pas, habana révélation ya maécriture. Donc ni watu wenye habana révélation. Wanakamata masambla on dirait hapo ndio wanakuwa kama wanaheshimia Yesu. Et pourtant kumbe hapo ndio wenye biko mu perdition totale. Ils n'ont pas Jésus. Mais nous, Biblia Matthieu chapitre 28 verset 19 à 20. Enendeni katika dunia mkawafanya watoto mataifa yote kuwa wanafunzi, mkawabatiza kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Unajua kimeandikwa katika nini?
Biblia.
Kimeandikwa katika nini?
Biblia.
Sasa si hatukuwa limité. Ukipana mtu debo tunaitika ndio chiko mu Biblia hatukatale. Sasa tuende ku applicabilité. Mwenye alijiapplique ni nani? Wenyewe Yesu alituma wakabatiza kwa jina la nani? La Yesu. Anakwambia tusema ini chiko mu Biblia, iwo takatale niko mu Biblia. Ah, chiko mu Biblia. 2 Corinthiens chapitre 13 verset 1 inasema nini? Kitu kwenu katika kanisa kishimame.
Chapitre 13 verset 1.
Katika kanisa kitu kienu kishimame wakati kiko kwa mashuhuda wawili wala watatu.
Tatu.
Amen.
Amen.
Chikekuwa kwa mashuhuda wawili watatu, manake kile kitu ni nini? Ni kweli.
Kakwe.
2 Corinthiens. 2 Corinthiens.
Mimi Mathayo 28 19 à 20 haina kuna mshuhuda mu moja.
Chapitre 13.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
2 Corinthiens chapitre 13 verset 1. Endeleza usomi frère.
Naendelea hivi mstari wa 8.
Oui.
Halafu utafanyiza njia yako kuwa njia ya baraka.
Utafanyisha njia yako kuwa njia ya baraka, frère, wakati utafuata venye vinaandikiwa. Onction, msikie. Msikie bana wanasikia bwana ule iko na upako, ule iko na upako. Ba frère, solution ndio hii. Upako Christian. Upako inatokanaka wakati uko nasema kweli, unasema chenye chiko naandikiwa huu. Ile ndio wanaitaka upako. Veut upako ni wakati kinywa yako inatamka kenye kiko munini? Biblia.
Biblia ya kweli.
Na pale unasikia uko nasema umekuwa na ingine autorité. Wanaanza sema uko natomboka. Na huko natomboka veut dire kenye kiko natoka mkinywa yako Biblia inakishuhudia. Ile ndio wanaitaka onction. Mais hata mtu alete ma histoire aseme na sauti ya kabambi kama habitoke mu Biblia, tout ça c'est faux. Yote iko ma histoire ya bure.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sasa watu wamekatala kweli, wanaanza ongeza kwa vile venye vishafani vishaandikiwa. Mais pale viko naambia Moize frère, mtu asikubeba ni kugoshe ni kudroite, wewe bakia kuwa concentré pale. Umemaliza verse 9.
To witi.
Endelesha frère.
Witi. Halafu utafanyiza njia yako kuwa njia ya baraka,
Na utafanya njia yako kuwa njia ya baraka.
na maneno ambayo utayafanya yatakuwa vizuri.
Ndio.
Mstari wa 9.
Ndio.
Sikukuagiza?
Ndio.
Kaa na nguvu na uwe uhodari.
Kaa na nguvu frère, hata uko kwenye sikia, wakati uko na hii yenye wanaita mlondo hii, hata uko kwenye haniko, sawa? Hata uko kwenye Matie haiko, kwenye haiko, kwenye fulani, kwenye Arba haiko, kwenye David haiko. Kama uko na verse, jua kwamba uko pale na Mungu na uko na verse.
Ndio.
Pwe. Uko pale na Mungu na uko na verse. Kama sio uko na verse, sikia, usiende ni kugoshe ni kudroite, bakia pale.
Amen.
Oui.
Sikukuagiza?
Ndio.
Kaa na nguvu na uwe uhodari,
Kaa na nguvu, uwe hodari. Kuwa na force.
usiogope na usifadhaike, kwa kuwa Bwana Mungu wako ni pamoja nawe pahali popote unapokwenda.
Usiogope. Ndio. Mungu ni pamoja na wewe pahali popote unapokwenda. Verse 9 imeisha.
Ndiyo.
Merci beaucoup. Jean chapitre 20. Yaani watu wanaenda ongeza. Ile kuongeza mkuwe naacha vitu vya vile. Ba frère. Ah. Watu washaka ongeza vya mingi. Vya mingi sana watu wanaimite imite. Mtu yoyote mwenye utasikia iko na hubiri verse anakuletea mahistoire, mwambie vile vinaandikiwa wapi. Ah, unaona wengine wanasema, andiko inaua. Unasikia mwenye hana verse vile yeye anasemaka, maandiko inaua, maandiko inaua. Yule hana verse ajue na ile andiko kama ndio nini. Andiko, wewe tu ni kusoma maverse, ile andiko inaua. Andiko yenye wanasemaka mu Biblia haiko hii, andiko ni sheria ya Musa. Ndio kile cha Biblia inasema mtu akifuata ile andiko asema usiue, usizini, njoo ile amri 10 za Musa.
Amen.
Usizanie ke ile njoo utapata uzima. Ile ndio wanaita andiko. Hapana Biblia yote, hapana. Me amri 10 za Musa njoo andiko. Yenye Wayahudi walikuwa na wanatiaka pale amri 10 njoo andiko. Selo Biblia. Ambao unasema tu Biblia, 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 andiko inaua. Wale ni watu wenye hawana nini? Hawajajua verite.
Intelligence.
Jean chapitre 20 verset 28 à 31. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui. Jean chapitre 20 verset 28 à 31. Oui.
Tomasi akajibu akamwambia, Bwana wangu.
Thomas akasema nini? Ehe. Thomas wakati iko na bubisha aisha kosa kama Mungu ni nani? Aisha kosa kama Yesu aisha kuvuka. Me wakati Yesu akakuja kwake, Thomas akasema Bwana wangu.
Tomasi akajibu akamwambia, Bwana wangu na Mungu wangu.
Aha. Bwana wangu, Mwana Mungu wangu ndio. Yaani Thomas alikuwa Myahudi, orke Wayahudi wanajua kisi Mungu ni mmoja. Me Thomas anaenda reconnaître kisi Yesu ni Mungu wake. Oro Wayahudi wanajua Mungu moyo. Bo, kama Wayahudi wangesema Yesu haiko Mungu, sikume mule musale jua alikamata majo wewe umekufuru we. Na Tomasi Yahudi juif anajua gisi Jésus c'est Dieu. Bwana wangu, Mungu wangu. Oro Jeremie 10:10 nasema nini? Bwana ndiye Mungu wa nini? Wa kweli.
Wa kweli. Amen.
Haleluya.
Amen.
Endelesha usomi.
Mstari wa 29.
Oui.
Yesu akamwambia Tomasi, kwa sababu umeniona
Yesu akamwambia, kwa sababu umeniona umeamini.
umeamini. Heri wale wasioona,
Heri wale wenye msikie ile verse. Turudie tena kwa kwanza. Heri si Tomasi alionaka Yesu. Sawa? Ibo sasa anaambia wenye matabu yake anasema heri wale wasioona, ndio.
heri wale wasioona lakini wameamini.
Ndio. Okay. Si Yesu yule anakatala foto yake. Heri wale watakaoona lakini
Basi
heri ambao wasioona lakini wameamini.
Mimi
Soma verse 31.
nasomeka hivi: lakini hizi zimeandikwa mupate kuamini.
Aha. Biblia imesema vyote viliandikwa mu Biblia. Yesu alifanyaka miujiza ya mingi sana. Na sasa anasema sasa hii yenye viko mu Biblia vimeandikwa juu ya nini? Maacha pale.
Lakini hizi zimeandikwa
Zizi habari zote kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo zimeandikwa.
mupate kuamini ya kwamba Yesu Kristo mwana wa Mungu,
Mpaka amina amina. Hivi vimeandikwa juu wapate watu waamini wa kwamba Yesu Kristo ndiyo mwana wa nani? Wa Mungu.
wa Mungu.
Yaani kuanzia mwanzo mpaka Ufunuo vile vyote viliandikwa juu watu wajue kisi tu Yesu ndio Kristo, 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 Kristo. Vile vyote ile mahistoria yote yenye iko mu Biblia. Tukiwa watu waamini tu jinsi Yesu ndio nani? Yeye ndio Mungu wa kweli na yeye ndiye hakika aliyekuja kama mwana.
Amen.
Ufunuo 1:3. Apocalypse chapitre 1. Ufunuo verset 3. Tuko naangalia watu wenye walishakaongoza, wanaongeza kwa maneno ya nani? Ya Mungu. Ile ni uongo ya nani? Ya shetani. Hata mingi hawajajua hiki kisomo. Hapa haiko mwahamukwe. Humu watu wanajifunzaka. Kuna wazi siku nina hubiri, mnaomba, mnaomba na kutakuwa siku mnaikala mnajifunza Biblia.
Mwanzo. Mwanzo 3, Mwanzo 1 3.
Yaani uko nasikia tahe.
Mwanzo 1
Ndio ile verite.
Ufunuo, Ufunuo 1
Ifo mnajifunza Biblia pia.
Ufunuo 1 3.
Ufunuo 1:3 inasomeka nini?
Nasomeka hivi: heri anayesoma,
Oui. Heri anayefanya nini?
anayesoma,
Heri anayeimba.
Hapana.
Yaani mtoto wa Mungu, msikie watu wasikie kwambia seme kusoma soma Biblia ile no. Biblia inasema si Yesu anatuambia heri
soma,
anayefanya nini?
soma.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Anja tena verse inasomeka nini?
Heri anayesoma
Heri anayesoma
nao wanaosikia maneno ya unabii huu
nao wanaosikia maneno ya unabii huu.
na kushika maneno yaliyoandikwa ndani yake.
Eske mnasikia? Yule anaye heri anayesoma na kushika. Yaani kusoma haitoshi, naomba pia unafanya nini? Unashika. Heri anayefanya nini? Soma. Tia mkono wako juu. Sema Yesu Kristo.
Yesu Kristo, kuanzia leo, kuanzia leo,
Kuanzia leo. Kuanzia leo. Sema na uhakika kuanzia leo.
kuanzia leo niende soma neno lako, nijue kweli yako,
Nianze soma neno lako. Nijue kweli yako. Kwa jina la Yesu Kristo, amina.
kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Rudia muverse kila mtu asikie.
Inasomeka hivi: heri anayesoma
Ndio. Heri anayesoma
nao wanaosikia maneno ya unabii huu na kushika maneno yaliyoandikwa ndani yake.
ndio Amen. Heri yule mwenye anasomaka Kristian. Mtu mwenye anasomaka hawezi mdanganya.
Mkumbuke sasa tulikuwa tunaenda ku masomo ya nani, ma interrogation. Mwenye anaetidiaka si anawezaka?
Yeah.
Adamu mwalimu alitrike question aye anaitrike aye. Tu mwenye anasomaka aya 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 ataweza. Mwenye anasomaka. Wafre. Wafre.
Mm.
Mnaona na beba beba na ima mahubiri ya watu watu huku maradio, fulani nilimfuata, fulani nilimfuata, fulani nilimfuata. Papa alejo siku alikuwa hapa alinifurahisha. Aliniambia nini? Aseme leo na mimi nilikuwa kanasiaga itike ile sije ya wokovu kisi ni wa milele. Ilikuwa nilipata mwingine kule movie akaniambia ati ule roho mwenye alikufundisha alisemaka kweli, ile ni kweli. Uzima ya milele haina mwisho.
Éternel.
Na mimi sasa alisema vile mnakosa kusikilia hapa mtaenda kusikilia na mwingine anawapiga.
Wapi? Eh.
Ndio maana mimi sitavichaka kweli. Ukinichoka hapo unanichoka kwa ile jo nini? Kweli. Utafika na mwingine tu mwingine anarudia mwingine nikwambie gisi ile jo nini? Kweli.
Amen.
Heri anayesoma na kushika. Masomo yetu nasoma utatoka na humu. Mwesema na verse ma verse zile za mingi. Ah, mlisoma nini? Ah, hapo tulikuwa napendana. Mimi nishasema vile mimi. Yaani maneno uongo ya shetani leo wameongeza badii. Wameongeza. Wameongeza kwa maneno ya Mungu. Biblia haikasema kile mwenye atakuwa anasimamia kisomo jina yake pape. No. Ile ni kuongeza. Biblia haikasema kile watumishi wa Yesu wakuwe na vala makanzo mjisomo. Ni kuongeza.
Wazi.
Amo ule kisha jambo kanzu.
Viatu.
Amo ule oyo esa omupe mama yira mokanzu isi watsangana naye tunaangalia vishizi. Wewe unasema kanzu ndio mko nini? Hamna kitu.
Dembo.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hamna kitu. Oh, akishavala kanzu. Ha ha ha. Ndio lakini. Okay, watu wanapotea ukuza kufanya nini? Kujua. Wako anza kutu Yesu alikuwa kanafika mkisinagogi zao, walikuwa kanaja mpatia kanzu juu avale.
Atailunguza hii. Ilunguza.
Yesu alikuwa ameshatuna na ilunguza na amesha.
Watia.
Yaani watu wanaongeza.
Mm.
Tusemeshe kweli. Wayahudi leo tumesikia tu pale Tomai. Tomai anasema Yesu ni nani wake?
Mungu.
Anasema Mungu wangu wewe. Meao wanaenda waza sasa, wanaenda waza, wanaenda kwa Mungu ni utatu. Wayahudi walikuwa na jua Mungu mmoja. Walikuwa na jua Mungu mmoja. Hawa Baromesa walikrea ka utatu aseme wakaenda ipropose Wayahudi. Aseme asie Warome tumeenda kuta kisi Mungu iko na nafsi tatu. Ilikuwa proposition ya Barome wanaenda ipropose wa nani? Wayahudi. Na mpaka sasa Wayahudi wanajua kisi Mungu ni mmoja.
Amen.
Ukitoka huko ukiletea unaenda hubiri kule useme Mungu ni utatu, watakupiga. Mkile kizazi kwenye Yesu alizaliwa muya Wayahudi wanajua kia un seul Dieu. Un. Hii utatu nye wanakrea wanakaitia mu watu wanaitia mu visomo huku ni vyavo, ni maevasio zavo, havikutoka kwa Mungu, ni maakili za nini? Za watu. Pourtant si Biblia imesema msiwaze kuliko na ile iliyofanya nini?
Iliyoandikwa.
Iliyoandikwa. Unasikia mtu anasema hawaangalie mwanzo, Biblia inasema Mungu akasema tufanye mtu. Est-ce unaelewa Biblia? Est-ce unaelewa verset? Ba frère, kuko hatari kwa mtu mwenye anaongeza anapunguza kuneno. Donc kokote wenye mtapitaka ba frère, msiongezake ile verset moya. Unasikia kama mtu mmoja mwenye iko sababu pumbafu anakia sema ile ni mafundisho ya Waikodime. Andiko inaweza kuwa ni iko mu Biblia kama hata inasema enyi watoto watiini wazazi wenu. Ile verse tunaweza isomea na hapa inatufundisha sie wote.
Mm.
Maana Mungu hamuna maverse za watoto wala wakubwa. Yote iko wote. Wakati sie wote tumekuja hapa mbele ya Yesu, Yesu yuko anatufundisha sie wote. Tuko watoto wake. Okay. Mezali 35 à 6. Tungali hapa. Ile kuongeza kwa neno la Mungu ni dhambi.
Mezali 30 5 à 6. Proverbe chapitre 5, chapitre 30, verset 5 à 6. Inasomeka nini?
Chapitre 30 verset 5 à 6.
Ndiyo, inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kila neno la Mungu
Oui. Kila neno la Mungu limehakikishwa.
limehakikishwa,
Yenye iko mparole dia hapa, yote imefanya nini? Imehakikisha. Ndiyo.
yeye ni ngabo
Yeye ni ngao, ngabo, ndiyo.
kwao ambao wanamtumainia.
Protection. Yeye ni ngao kwa wale ambao wanamtumainia kwa ile ambayo iliandikwa katika Biblia. Ndiyo.
Usiongeze juu ya maneno yake,
Usifanye nini?
Usiongee.
Usiongeze juu ya maneno yake. Ndiyo.
asikukemee, nawe unaonekana kuwa mwongo.
Asikukemee, nawe unaonekana kuwa nani? Mwongo. Usiongeze ili Mungu asikukemee na tena uonekane kuwa nani? Mwongo. Ndiyo.
Nimeomba maneno mawili kwako.
Ni verse sisi ile.
Set.
Tuachie kusisi. Mwele verse wanasema mtu asifanye nini? Asiongeze. Juu Mungu asikutendee mabaya. Wa mama, nyie mama wenye mko huku. Kama verse nasema mwanamke asifundishe, usifanye nini?
Usiongeze.
Leo wa mama wenye wamekuwa wa mama, unakosa wa mama wamefika hapo nini? Ndio maana wa mama wanafuata kwa kama hapo njoo alishaka soma Biblia kushinda na nani? Na wenye viko mubibi. Biblia inasema mwanamke, ngoja niwasomee verse. 1 Timothée chapitre 2 verset 11 à 12. Inasema hivi: mwanamke ajifundishe katika kimya akitii kila namna, lakini simupe mwanamke ruhusa kufundisha au kutawala wanaume. Point.
Amen.
Usiongeze, usifundishe.
Wazi.
Haleluya.
Tena ni amina.
Mwanamke anaweza kuhubiri, anakia na samani bila kuhubiri. Bila kuhubiri ni kufundisha. Anaweza imba, anaweza fagia, anafanya usafi humu, anaweza tabiri, eh? Mwingine alituambia kufili, iti kuimba ni kufundisha ndio. Tukamate dictionnaire. Dictionnaire akaenda kuta kisi kuimba haita wao kufundisha hata kidogo. Amen.
Amen.
Sasa tunaona leta makweli za vile na mingi bana. Kisomo chiko nguvu. Chiko nguvu wapi kweli? Si usimame tu msingi. Kitu cha tatu. Ninaenda maliza somo yangu. Kitu cha pili, kuongeza kwa maneno ya Mungu ni dhambi, na ile ni uongo ya nani?
Okay.
Ya shetani. Watu wanaongoza, wanaleta maakili zao, wanaongeza, wanaongeza, wanaongeza. Mwingine njoo niambie kama yake mwanamke akihubiri mtu anaokoka, manake ule mtu anatafika mbinguni. Niti wewe, na mimi nikamwambia maana wewe unajua kama kuokoka. Wewe unajua kama kuokoka, juu yashaokoka. Utijua mtu hafanyake aina yote ya dhambi ule ndio ameokoka. No. Mungu yeye anajua kama mtu wa kuokoka anaokoka yeye. Dabori mtu yuko na oga ya neno lake. Donc kitu kia maana d'abord il faut avoir peur de ça, ce qui est écrit. Parce que hii iko uzima, iko na mauti. Hii yenye iko Biblia hii. Muko uzima na nini? Na mauti. Me, wewe huko mwanamke hauogope na Mungu. Biblia inasema mwanamke asifanye nini? Asifundishe. Ibo wewe haogope na Mungu. Ibo wewe unakiona kia ni ubiri. Ha! Haogope Mungu wewe. Ibo mimi unakia mpenda niogope Mungu. Ah. Afrere mko nasikia verite. Verite njoo ile. Machete. Mtu asiongeze. Ndio maana Yesu alitoka mbinguni, ni Mungu yeye peke peke, ile ndiye. Yeye alikuwa anajua importance ya wanamke ke wanafaka vya mzuri, vya mzuri sana. Yeye peke peke anakuja anasema akachagua wanafunzi wake. Petro, Andrea, Yakobo, Nani? 12. Anaacha mwanamke hivyo anaenda chagua Yuda Iskariote.
Usaliti.
Asa wewe leo ndio unataka kupatia Yesu correction. Uko nani? Cha tatu, uongo ya tatu yenye watu ya shetani ya sana. Watu wanakataa Mungu wa kweli. Ya tatu, kukataa Mungu wa kweli. Kukataa Mungu wa kweli. Kukataa Mungu wa kweli. Ile ndio problem. Kila mwenye anakataa Mungu wa kweli ni wa shetani, na iko muongo ya nani? Ya shetani. Nikamatie Eja chapitre 2 verset 22. Tunapenda tujue Mungu wa kweli ni nani. Mtu kanisa yenye inakatala Mungu wa kweli, ile iko muongo ya nani? Ya shetani. Oh, Mungu ni utatu, kuko Mungu Baba na Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu. Ule Mungu yuko ule Mungu wa tatu ndio anakuwa mumoe ayetu. Okay. Jean chapitre 2 verset 22 inasomeka nini? Pale ndio kwenye kila mtu anifate paske niko naendea kumaliza. Kila mtu anifate. Oui, inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Oui.
Ni nani aliye muongo?
Sylvain, David. Nani ndio muongo? Unasikia iko kesho. Nani ndiye muongo? Ndio.
Ni nani aliye muongo ila yeye anayekana Yesu
Ni yule anayekana Yesu
ni Kristo?
Donc mtu yoyote nikamatie Romains 9
Amen.
1 à 5. Aba usome pale musikie. Muongo mwa hii dunia ndio nani? Muongo mwa hii dunia, kanisa yote Kristian mwa hii dunia ya uongo, kanisa ya uongo ndio ya wapi? Ni ile inayokana gisi Yesu haiko Kristo. Asa na nyewe wenye mmefika huku, ninapenda niwaeleweshe kama Kristo ndio kusema nini.
Amen. Rome.
Amen.
Amen.
Kanisa yote, yani mtu yote mwenye utasemaka iko na kana kusema Yesu haiko Kristo, ujue gisi ule ni muongo. Asa Kristo ndio kusema nini? Romains chapitre 9 kuanzia hata kwa verset yake ya 4 mpaka 5. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Hapa tumekamata 1 Jean chapitre 2 verset 22. Tunaendelesha na Romains 9 4 à 5. Oui, inasomeka nini?
Walio Waisraeli
Walio wa Israeli,
wenye kuwekwa kama wana,
aseme wale wa Israeli wameweka kuwa kama wana,
wenye utukufu na maagano,
walikuwa na utukufu na agano.
wenye kupewa sheria na utumishi kwa Mungu
Ndiyo tunapenda tujue Kristo ni nani, msikie pia. Ndiyo, na ahadi,
na ahadi. Ndiyo na baba ni wao.
na baba ni wao. Ndiyo,
Na katika hawa alitoka Kristo
msikie kama maana ya Kristo ni kusema nini. Katika hawa Waisraeli kulitokea Kristo
kwa namna ya mwili,
kwa namna ya nini? Ya mwili.
aliye juu ya maneno yote, juu ya maneno yote,
Aliye wapi? Eske mko nasikia? Katika hao alitokea Kristo, Kristo aliye juu ya maneno yote. Mwenye iko yule ya maneno yote ni nani?
Yesu,
Mwenye iko yule ya maneno yote ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Eske mimi ndio ninasema si ni Biblia?
Ndio.
Katika hao alitokea Kristo aliye juu ya maneno, juu ya mambo yote, juu ya mambo yote, aliye juu ya yote. Ndio
Na katika hawa alitokea Kristo kwa namna ya mwili, aliye juu ya maneno yote,
oui, kwa namna ya mwili, aliye juu ya yote.
Mungu mubarikiwa kwa milele.
Amen.
Amen.
Wazi.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Katika hao alitokea Kristo aliye juu ya yote, Mungu mbarikiwa kwa nini? Kwa milele.
Wa milele.
Okay, turudie. Ukisikia kamata Ezra chapitre 2 verset 22 ilisema nini? Ni nani aliye muongo? Muongo ni yule anayesema kwamba Yesu siye Kristo. Na maana ya Kristo ni kusema nini? Ni yule aliye juu ya yote, Mungu mbarikiwa kwa milele. Kristo ni Mungu mbarikiwa kwa milele, Mungu aliye juu ya yote.
Ndio.
Ninarudilia kila mtu asikie. Kristo ni kusema Mungu mubarikiwa kwa milele aliye juu ya yote. Ndio maana kusema nini? Kristo. Sasa tunasema Yesu Kristo, yaani Mungu mubarikiwa kwa milele aliye juu ya yote.
Amen.
Yaani kokote mtakuta kanisa yenye inasema kwamba Yesu haiko Mungu mubarikiwa aliye juu ya yote, ni kanisa ya nani?
Ya uongo.
Ya shetani na ni ya uongo.
Ndiyo, amen.
Ndio.
Ni ya shetani.
Ya shetani.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Eske mtu yuko ananifuata?
Ndio.
Ndiyo.
Merci Seigneur.
Ay. Bo, msikie wengine kisi wanasemaka. Aseme Yesu ni Mungu lakini kuko mwenye iko yulu yake.
Ya
Yake.
Maybe verse na mkontrari nasema ndiye Mungu aliye juu ya yote.
Kristo.
Watu wote ni wazuri.
Kristo ndiye Mungu aliye juu ya yote. Haki yeye ni Mungu, mimi kuko mwenye iko yulu nani? Ki.
Leta jina.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Amen.
Romains chapitre 1 verset 25.
Roma 1:5.
Wa Roma 1 verset 5. Romains 1 verset 5. Romains 1 verset 5. Inasomeka nini?
Inasomeka hivi: kwa maana walibadilisha kweli ya Mungu kwa uongo, wakaabudu na kutumikia kiumbe kupita Muumba.
Oui. Ndio, kwa uongo wakaabudu kutumikia viumbe kupita msikia, wakaabudu viumbe kuliko kuabudu muumba. Sawa? Muumba, muumba, muumba ni kusema muumbaje.
Ndio.
Muumbaje. Ndio ule muumba ni nani?
Anayebarikiwa kwa milele. Amina.
Anayebarikiwa kwa nini?
Kwa milele.
Ule muumba ni Mungu, mbarikiwa kwa nini?
Wa milele.
Kwa milele.
Muumba, Mungu mbarikiwa kwa nini? Kwa milele. Oro Romains chapitre 9 verset 4 à 5 inasema Kristo ndiye Mungu mbarikiwa kwa nini?
Kwa milele.
Kwa milele. Romains 1 verset 5 inasema ule Mungu mbarikiwa njoo Mungu muumba, le Dieu créateur.
Te.
Or Genèse 1:1 inasema katika mwanzo Mungu aliumba mbingu na nini?
Ya dunia.
Na dunia. Et celui qui a créé c'est Jésus.
Watu washabunga kweli.
Alléluia.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Zaidi.
Jean, Actes des Apôtres 30, 16. Actes des Apôtres chapitre 16. Chapitre 16, verset 30 à 34.
Des Apôtres chapitre 16.
13, verset 30 à 34. Yaani kwenye mtaonaka niko nasema Yesu haiko Mungu. Unapata jua gisi hii haiko ya nani? Ya Yesu. Hiyo gisi hapa tuko kwengine madhabahu, haiko madhabahu ya nani? Ya Yesu. Ni madhabahu ya shetani. Na ile ni uongo ya nani? Ya shetani. Kusema kwamba Yesu ni Mungu, unasikia wanasema ni Yesu tu ni Mungu. Yesu, mimi haiko mwenye iko juu ya yote ujue gisi jua babandi babana. Okay.
Inasomeka hivi.
Actes des Apôtres 16 30 à 34 ndio.
16:30 à 34. Nilikuwa nisha.
16 30 à 34 inasomeka nini?
Inasomeka hivi.
Mwa ile msikie mwa ile usomi nitauliza kundi nyie wote. Sawa? Mtaniambia kwa njia ile usomi kuanzia ku 30 mpaka 34. Ninataka uliza kesho mwa ile verse, mwa zile verse bali wale ule mtu aliamini nani? Okay, basi.
Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, Nifanye nini nipate kuokolewa?
Ndio. Bwana zangu, Nifanye nini nipate kuokolewa? Mnifuate bien.
Wakamwambia, amini Bwana Yesu Kristo,
Wakamwambia nini? Amini nani? Bwana Yesu Kristo
nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako.
pamoja na nyumba yako. Ndio.
Wakamwambia neno la Bwana pamoja nao wote waliokuwa ndani ya nyumba yake.
Ndio. Ndio.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku,
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku. Ndio.
akawaosha mapigo yao.
Aya, walikuwa na maisha wapiga kule, walikuwa niko na hubiri wa mitume. Nero ule sasa walipigaka wakabatia muprizo. Kumbe kule muprizo mara mtetemeko ikatokea pu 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 pu. Ule mgardie ule mwenye maneno batiza ule alikuwa mgardie mwenye anachunga prison. Alisali enda na milango imefunguka la kosa bakimbii wa nani waisha kimbia. Akafata toka na bare kaenda ona gisi bo Paulo bangali motume milango ya prison ishafunguliwa. Na yuko pale enda tupuka. Hiyo Mungu akataji kamata kisu ati anajiua. Ndio Paulo akasema hapana, tuko humu tuko mwache kujiua. Mara ule mgardie ule mpolisi akafuata kamata Paulo na ule mwingine ale ati muende mkie kwangu, mkie kwangu. Yuba alikuwa na maisha wapiga wakawapiga tena mpaka wakataa kufa wakaenda waweka mprizo. Ndio Mungu akafanya miujiza pale. Utetemeko ikakuya milango ikafungukala. Na sasa Paulo na ule mwingine wakaenda kwa ule mpolisie. Ndio polisi anawauliza asema asa Paulo nifanye nini nipate kuokolewa? Ndio.
Kisha akawaleta nje akasema, Bwana zangu, nifanye nini nipate kuokolewa?
Akawaambia nini? Ndio. Aha.
Wakamwambia, amini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako.
Wakamwambia nini? Amini Bwana Yesu Kristo, nawe utaokolewa pamoja na nyumba yako. Ndio.
Wakamwambia neno la Bwana pamoja nao wote waliokuwa ndani ya nyumba yake.
Ndio. Aha.
Akawakaribisha saa ile ile ya usiku, akawaosha mapigo yao,
Ndio. Akawaosha mapigo yao.
akabatizwa
Ndio.
yeye na wote wa nyumba yake.
Yeye na wote wa nyumba yake. Ndio.
Kisha aliwaleta nyumbani mwake,
Aha.
akawapakulia chakula,
Akawapakulia chakula.
akafurahi sana yeye na nyumba yake yote, kwa sababu wamekwisha kuamini Mungu.
Ndio. Aha. Verset clair. Kule aliwauliza, nifanye nini nipate kuokolewa? Wamitume walimwambia, amini Bwana Yesu Kristo utaokolewa. Wakati wamemwambia vile, pale kumwisho anasema akafurahi kwa sababu aliamini, amekwisha kuamini nani? Mungu. Si verse njo ile. Eputa ule Mungu mwenye waliamini ni nani?
Yesu Kristo.
Yesu Kristo.
Njo kanisa inakatala gisi Yesu haiko njo Mungu. Fata jua gisi ile toka na mule kamata vyako vyote enda frere.
Koleka.
Ninakwambia bimana yo kende nayo.
Ah, kende kende mbali.
Kima.
Unaona watu niko naomba baba, baba uliye mbinguni, ule baba keleso no. Si atuombake Mungu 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 no. Mungu iko titre tu. Mais la Bible dit mu Actes des Apôtres 9. Wakristo wa kwanza walikuwa na évoquer le nom du Seigneur.
Les apôtres 9.
Walikuwa naita, walikuwa na évoquer, unajua ku évoquer? Évoquer veut dire kuitia. Munani kinani kufanya nini? Eri aula. Eri berikirao. Eh? Kuevoquer. Walikuwa kana évoquer jina ya Yesu. Pale njo kwenye mkisomo cha kwanza hawakuwa na évoquer tena Yehova. Yehova alikuwa ni kwa watoto wa Israeli. Ni wakati anakuya kubote anakuwa Yesu Kristo, yani Mungu mkombozi ambaye amekuja kuokoa dunia yote. Na pale njo wakaanza évoquer le nom de Jésus. Na ndio maana wa Filipi nasema il a reçu le nom au-dessus de tout nom.
De tous les noms.
Wale waliamini Mungu wakaamini Mungu. 2 Corinthiens 5:6.
2 Corinthiens 5, 6.
2 Corinthiens 5:6. Je crois ni 1 Corinthiens. 1 Corinthiens 5 16. Wala ni samani isipotee. Okay, 2 Corinthiens 5 16. 2 Corinthiens 5 16. Tableau inakuwa ya kidogo, mais opa.
De Korindi.
2 Corinthiens 5 16. Inasomeka nini?
Nasomeka hivi.
Oui.
Hivi tangu sasa,
Tangu sasa sie hapa, sie hapa. Sie hapa. Sie hapa kisi tuko hapa. Tangu sasa kwa hizi siku zenye tuko nazo hapa. Si wa Kristo. Tangu sasa ndio.
Hivi tangu sasa sisi hatujui mtu kwa namna ya mwili.
Ndio. Soma bien.
Hivi tangu sasa sisi hatujui mtu kwa namna ya mwili.
Ndio.
Hivi tangu sasa sisi hatujui mtu kwa namna ya mwili.
Aha.
Hata tukiwa tumejua Kristo kwa namna ya mwili,
Kama tulikuwa najua Yesu ameingia kudunia kwa namna ya mwili analia, aye baba umeniacha, nini, anasikia njala, anafika kwenye Lazaro analia. Kama tulikuwa namjua kwa namna ya mwili,
lakini sasa hatumjui hivi
Lakini sasa si Wakristo hatumjue tena kwa namna, hatumjue tena kwa namna ya mwili, lakini tumemjua kwa namna ya roho.
hivi tena.
Oro Mungu ni nini? Ni roho.
Roho. Ye
Pelile si Wakristo hamtukamate tena Yesu kudimasio ya wanadamu. Hatumjue tena kwa namna ya nini? Ya mwili, lakini tunamjua kwa namna ya roho. Filipo anaenda uliza, utuoneshe Baba, pardon, tuoneshe Baba, tuoneshe Baba. Filipo aso alikuwa na dabora ni mtu wa mwili. Yeye alikuwa anapenda mama baba aonekane mara moja hivi. Ndio na Yesu akasema, hawayaka nijua, niko pamoja nanyi. Ndio sasa anamtosha mwa ile dimension ya mwili anamuingiza mroho. Aujue jinsi Baba ni ndani yangu. Mimi ni ndani ya Baba na Baba ni ndani yangu. Vile Baba c'est l'esprit qui était à Jésus.
Oui.
Na alikuwa ninajua donge roho ya Yesu ndio alikuwa anaita Baba, mimi ni mtu moyo.
Amen.
Ndio sasa kwa leo sie hatujue tena Yesu kwa namna ya mwili, tunamjua kwa namna ya roho. Il est le Dieu, l'esprit là. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ufunuo 7:17. Tuangalie mwenye iko mbinguni.
Ufunuo 7:17.
Ufunuo 7:17. Inasomeka nini frère?
Inasomeka hivi.
Oui.
Kwa maana mwanakondoo
Kwa maana mwana kondoo ndio.
aliye katikati ya kiti cha ufalme,
Nani yuko katikati ya kiti cha ufalme?
Mwana kondoo.
Nani aliye katikati ya ufalme? Mnishibie.
Mwana kondoo Yesu
mwanakondoo.
Mwana kondoo si ni nani? Ndio, umalizia verse.
Yesu Kristo.
Kwa maana mwanakondoo aliye katikati ya kiti cha ufalme atawachunga, naye atawaongoza hata chemchemu za maji yenye uhai, na Mungu atapanguza machozi yote katika macho yao.
Ndio. Atawachunga. Ndio. Yenye uhai. Msikie. Mwenye yuko ndani ya kiti cha enzi ni nani?
Mwana
Mwana kondoo
Mwenye yuko katikati ya kiti cha enzi c'est le Seigneur Jésus. Ndio mwenye yuko wapi? Kati kati.
katikati.
Ufunuo 17:14.
14. Ah.
Mwenye yuko katikati ya kiti ni ule Mungu, ule Kristo yeye peke. C'est Jésus. Ndio mwenye yuko katikati ya kiti. Ambo hawane gisi mbinguni wanasema mwenye yuko kwa mkono wa kuume wa Mungu. Nyie watumishi, sasa tunatoka hapa. Ibada ya leo sasa inaisha, sije ndio ile nishaitia pale. Umeona titre? Mkono wa kuume wa Mungu. Sasa kisomo kinaisha, ile sije ndio tunajifunza hapo. Mkono wa kuume wa Mungu ndio kusema nini? Nyie wenye tunaenda kuhubiri na nyinyi. Ndio basi kwenda baenda wa bouleverser kule. Mkono ambapo Yesu anikala kwa mkono wa kuume wa Mungu. Selo Biblia mkono wa kuume wa Mungu ndio nini?
Ufunuo 7:17 aseme Yesu mwana kondoo ndiye aliye katikati ya kiti cha enzi. Yeye ndio anaikala mosarwa.
Amen.
Ule mwana kondoo ni nani? Ufunuo 17 verset 14. Inasomeka nini?
Nasomeka hivi: hao watafanya vita na mwana kondoo,
Oui. Aseme hapa babisongo vya kupinga kwamba Yesu haiko Mungu, wanafanya vita na mwana kondoo, ndio.
na mwana kondoo atawashinda,
Ndio maana kote wenye tunapiga tuko tunatangaza jina la Yesu tunakuwa washindi. Ndio.
kwa maana yeye ni Bwana wa wabwana
Kwa maana Yesu ni Bwana wa mabwana
na mfalme wa wafalme.
na mfalme wa nini? Wa wafalme. Il est le roi des rois, il est le seigneur des seigneurs.
Nye.
Yeye ndio Mungu wewe. Ule mwana kondoo ndio Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme. Eja 4:1. Alaki ona watu waisha pata kauka, watu wanakauka. Wanakauka mjue kisi ni kisomo kwa wanafunzi wa Yesu. Eja 4:1 mpaka 16. Watu wanasema mpaka 16. Okay, Eja 4:1 inasomeka nini frère? Vas-y.
Inasomeka hivi: wapenzi, msiamini kila roho.
Oui papa. Wapenzi. Ah, Andre, msikie ile verse. Inasomeka nini?
Wapenzi, msiamini kila roho,
Wapenzi, msiamini kila roho.
lakini jaribuni roho.
Wamesema muamini kila roho.
Hapana.
Ndio mnakuta mtu anasema Yesu, Yesu, Yesu. Mara mnafuata kuamini tu ndio. Wanasema usiamini kila roho. Hata mtu alisema Yesu, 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 Yesu. Biblia inasema na shetani anajua kisi Yesu ni Mungu. Na hakuna siku shetani alishakabatizwa kwa jina la Yesu.
Anajua.
Ndio maana Biblia inasema usiamini kila roho, lakini jaribu kama imetoka kwa nani?
Anari.
Kwa Mungu. Endeleza usomi.
Wapenzi, msiamini kila roho, lakini jaribuni roho
Ndio. Ndio. Lakini jaribuni roho.
kama zimetoka kwa Mungu,
Kama zimetoka kwa, muangalie SK huyu kweli kweli ametoka kwa Mungu. Tuangalie kama tutajua namna gani kama zitoka kwa Mungu. Ndio.
kwa sababu manabii ya uongo wengi
Kwa sababu le faux prophète, oui,
wametokea duniani.
wamekuja katika dunia wale wa kupinga gisi Yesu haiko Kristo, haiko Mungu wa kweli. Njoo wale. Njoo wale. Wale wa kusema tuombe masetre, njoo wale. Haleluya.
Amen.
Njoo wale, njoo wale. Oui.
Kwa hivi mnajua roho ya Mungu.
Kwa hivi mnajua roho ya Mungu, ndio.
Kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili
Kila roho inayokiri kwamba Yesu Kristo amekuja katika mwili.
inatoka kwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Roho yoyote inayosema kwamba Kristo, Yesu Kristo alikuja katika mwili inatoka kwa nani?
Kwa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Est-ce que mwana nasikia verse? Verse inasema hivi. Mkisikia kila roho inayosema aseme Kristo, Yesu Kristo alikuja katika mwili. Ile mtu wote wa kusema vile na ametoka kwa Mungu. Aye. Donc ni kusema kila mtu wa kusema kwamba Mungu alivala mwili, kila mtu wa kusema kwamba Yesu alikuwa ni Mungu Baba akakuja akavala mwili, ule mtu ametoka kwa nani? Kwa Mungu. 1 Timothée 3:16. Kila roho ya kusema kwamba Mungu hakukuja katika hakika hakukuja katika mwili, ule ni ya uongo. Na ile unabii ni ya uongo. Oui.
1 Timothée
1 Timothée 3:16 inasomeka nini?
3:16.
Ndio.
Nasomeka hivi: na pasipo shaka
Oui. Na pasipo shaka
siri ya utawala ni kubwa, ya utawa ni kubwa.
siri ya utawa ni kubwa. Ndio.
Mungu alionekana katika mwili,
Mnasikia? Eske watu iko nasikia? Wanasema pasipo shaka siri ya Kikristo ni ya kubwa. Mjue gisi Mungu alionekana katika nini? Mwili. Ule mwenye alikuwa katika mwili ni nani? Yesu Kristo.
Na kila mtu mwenye anaweza hubiri kwamba Yesu haiko Mungu mwenye alikuwa katika mwili ule ni wa shetani na ni muongo. Mungu alionekana katika mwili. Yesu alikuja kama Mungu, akavala mwili. Amen.
Amen.
Yako Biblia ino mbaya.
Eja 5:20 tumalizie pale. Yaani kanisa yenye mtakuta biko nakataa Mungu wa kweli, wanakatala Yesu, on refuse Jésus. Kisi haiko yeye ndio Mungu Baba. Ah. Watajua kisi hii ni kanisa ya shetani. Ndio maana sie Mungu wetu hapa c'est le Seigneur Jésus. Hakuna mwingine.
Hakuna.
Na hakuna mwenye anaweza tudanganye mwa ile mautatu yao yote ni bongo.
Amen.
Oui frère, Eja 5:20.
Inasomeka hivi: nasi tunajua kwamba mwana wa Mungu amekwisha kuja, naye ametupa sisi akili
Oui. Ndio. Naye amekuja, si alishatupatia deja akili sisi watoto wa Mungu.
ili tumjue yeye aliye wa kweli,
Naye ametupa akili ili tujue aliye wa kweli kama ni nani.
nasi tuko ndani yake yeye aliye wa kweli,
Nasi tuko ndani yake aliye wa kweli,
ndani ya mwana wake Yesu Kristo.
ndani ya ule mwana aliyekuja kwa mwili Yesu Kristo.
Huyu ndiye Mungu wa kweli,
Huyu ndiye Mungu wa nini?
wa kweli,
Huyu Yesu ndiye Mungu wa nini?
wa kweli
Huyu mwana ndiye Mungu wa kweli.
na uzima wa milele.
Mu version Semeur wanasema ses fils, ses fils et lui-même
C'est fils.
Ndio.
le Dieu véritable et la vie éternelle.
Nel.
Mungu abariki neno lake kwa siku ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya.
Amen.
Yaani.